Nashukuru kwamba umekiri kwamba hamkutarajia, na si wewe tu, Watanzania walio wengi hawakutarajia. Hata sisi JKT Tanzania hatukutarajia, na nina hakika umesema hatukutarajia kwa sababu unaujua ubora wa JKT Tanzania. Bado sisi tunaamini ni bora, ni hali tu ya kawaida imetokea kwenye mpira. Haya yapo, huwa mambo kama haya yakitokea, na wakumbuka ndugu zangu wapendwa wangu ninaowashabikia na kuwapenda sana Brazili. Kwa wale ambao walikuwa wamezaliwa nadhani wanajua nini kilitokea Brazili. Kwa hiyo hii ni mpira tu wa kawaida. Labda niseme Kwaresima, mwezi mtukufu wa Ramadhani, nadhani unaelewa ninapozungumza hivyo. Lakini sisi tulijipanga kucheza mpira, na mpira wetu JKT Tanzania mnaufahamu, ni mpira wa pasi, mpira ambao yani kila mmoja akiutazama anaupenda, mpira uliopangiliwa wa program, mwalimu anapanga kabisa kwamba tucheze hivi. Sasa sisi tumeshtuka kidogo, na nadhani kwenye ligi ya mabingwa labda wenzetu wamejifunza hilo, mpira wa mbio, yani wanatanguliza alafu mnafukuzana kama sungura vile anafukuzwa na mbwa mwenye njaa. Sisi hatukuzoea mpira wa hivyo. Kwa hiyo nadhani vijana wetu hilo nalo limewachanganya. Walifikiria wanakutana na timu ambayo itacheza mpira kwa maana ya pasi, watu wa hesabu, wafurahi, waburudike, waone mpira unavyocheza. Nadhani na nyewe umeshuhudia, umeona walikuwa wakifika katikati hapo hawatazami kingine, wanapiga marefu. Dube mtaalamu wa mbio nadhani wamemfundisha rasmi kwamba wewe ni riadha tu sasa hivi, fukuza kweli kweli, kimbia. Amefanya mazoezi rasmi kwa ajili ya hilo. Sisi tunashukuru kwamba mchezo huu umeisha. Sisi ni wapambanaji na bado tuna hakika kwamba malengo yetu tuliyojiwekea bado hayajafa. Bado tuna imani kwamba tutafanya vyema. Kwa yule anayepigana, kwa yule anayepambana, kwa yule mwenye malengo, haya yanapotokea ni sawa tu na ili tunasema ili dhahabu iwe safi lazima ipite kwenye moto. Sasa kama mjapitia changamoto kama hizi, hamwezi kuona kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili mfike kule mnakohitaji kufika. Kwa hiyo hii ni changamoto, ni moto ambao umeisafisha dhahabu ili dhahabu ing'ae na hatimaye itumike kwa matumizi yaliyo bora. Nina imani JKT Tanzania tuko vizuri na bado tutafanya vizuri. Malengo yetu tuliyojiwekea bado yako katika misingi ile ile. Wadau, wapenzi na mashabiki wetu wasikatishwe tamaa na matokeo haya yaliyotokea kwa siku ya leo. Ni hali ya kawaida sana kwenye mpira. Wale wanaojua mpira wala hawashtuki kwa sababu wanaijua JKT Tanzania ni timu ya namna gani na iko bora kwa kiasi gani. Watanzania tuendelee kuisapoti JKT Tanzania, ni timu yetu ya taifa. Kwa maana nyingine naweza nikasema hivyo, ni timu ambayo ina lengo la kulitangaza taifa la Tanzania katika ubora wa soka. Ni timu pekee ambayo pengine kwa mafanikio inatumia wachezaji wa ndani. Leo kama sikosei, japo sikupata lineup, lakini kwa kutazama Yanga ilianza na wachezaji 6 wa nje, 5 wa ndani. Lakini sisi ni Watanzania na umeona mpira ambao tumeucheza. Sisi tutafika hatua yetu ya mwisho ya malengo na makusudio yetu kutangaza ubora wa wachezaji wa Tanzania katika mataifa mengine, na nina hakika kwamba tutayafikia malengo. Malengo yetu yako mawili na bado hata moja halijafa. Mojawapo likifeli, la pili lichukue nafasi. La kwanza ni ubingwa, bado tunayo nafasi kwa sababu wapinzani wetu wa leo wametushusha. Tulikuwa tunaongoza ligi tangu Novemba. Ukihesabu vidole hapo Novemba mpaka leo tuko nadhani Februari mwishoni. Utaona tuna miezi mingapi tumekaa pale juu. Kwa hiyo unaweza ukapumzika kidogo, wengine nao waonjeonje hali hiyo, Alafu baadaye kwa ubora tulionao tutarejea, wala msikate tamaa, msiogopwe na hilo kwa matokeo ya leo, wala wapenzi wadau na mashabiki wetu wasikate tamaa, bado tuko vizuri sana na haya matokeo yatatuweka vizuri zaidi. Lengo la pili, kama tumefeli nafasi ya ubingwa, basi tuwe miongoni mwa timu nne bora, tupate nafasi ya uwakilishi katika mashindano ya CAF. Watanzania wakajitangaze kwa ubora katika mashindano hayo, na mataifa mengine yapate kiu ya kuja Tanzania kutafuta wachezaji wa Tanzania kuwapeleka katika mataifa yao.
Goli tano ambazo mmeziruhusu leo mbele ya Yanga, pengine kwa vile ambavyo umetazama wewe kwa jicho lako, kitu gani ambacho mlizidiwa zaidi?
Hakuna cha kuzidiwa zaidi. Zile ni bahati tungekewa. Yani bahati tungekewa. Unajua mimi zamani wakati niko mdogo kabisa, nadhani tuko darasa la pili, kichwani zilikuwemo vizuri tu na nilikuwa monitor wa darasa. Kuna bwana mmoja ambaye yeye alikuwa na tatizo, kusoma alikuwa ajui wala kuzungumza Kiswahili ajui, lakini alikuwa na nguvu kweli kweli. Kwa hiyo mimi darasani nilikuwa namchokoza sana. Mkitawanywa kwenda nyumbani, kazi aliyokuwa naifanya, kwa sababu alikuwa anaogopa kukugusa ukimpeleka kwa mwalimu ajui Kiswahili. Kwa hiyo mkitoka tu darasani anakukimbiza kweli kweli, na alikuwa mkubwa na nizidi, wala sikuwa na ujanja. Lakini siku hiyo nikamuotea, alinikamata nikamweka chini. Sasa kule kumweka chini nikashindwa hata kumpiga, kwamba huyu nikimpiga inaweza ikawa balaa. Kwa hiyo nilivyomuona kwamba pale chini amezidiwa, nikachurupuka pale mbio, hakuniona. Kwa hiyo mimi niseme ndicho hicho kilichotokea leo kwa ndugu zetu wa Yanga.
Kilichowakuta leo kwamba wamebahatisha pia hizo goli tano.
Ni bahati, ni bahati. Unajua bahati haina idadi. Kwa wale ambao wanaelewa vizuri bahati ilivyo. Bahati katika mpira wa miguu haina idadi. Kwa hiyo wewe unayedhani bahati ni goli moja, hiyo sio bahati. Bahati unaweza ukabahatisha pale ambapo kustahili, hata goli 10 zikafika na watu wakashangaa imekuweje, lakini ndo bahati zenyewe. Wenzetu leo walikuwa na bahati, lakini si kwamba wametuzidi kwa kiwango hicho katika kucheza soka. Na ukiangalia tu katika soka la kawaida, kwa wale waliokuwa wanafuatilia ule mpira ambao watu wanapiga pasi zimepangana vizuri, unakwenda kwa yule, unatoka hapo unahamia kwa huyu. JKT Tanzania tumecheza. Wenzetu ukifuatilia vizuri, na ninyi waandishi mlikuwepo, leo zilikuwa mbio sana. Mpira ambao sisi JKT Tanzania hatukuuzoea
Mkaandika kwamba mliambiwa Dube anaumwa.
na tukutarajia kwamba tutakutana na mpira wa namna hii. Ndio sababu nikasema Yanga huko ligi ya mabingwa walikuwa wanajifunza namna ya kukimbizana na mpira uwanjani, kutanguliziwa alafu mbio ili upate ushindi pale ambapo pengine unadhani huwezi ukapata ushindi. Mimi niishie hapo, niwashukuru sana Watanzania na niwape pole wale ambao wameumizwa na matokeo haya ambayo kwa hakika hatukuyatarajia na hakuna Mtanzania ambaye halitarajia matokeo haya. Yanga wamepata ushindi huo, mimi niseme ni ushindi ambao si kwa kutuzidi uwezo, ni ushindi tu Mungu kaamua iwe hivyo, na bahati ilikuwa kwao kwa siku ya leo.